Tuliyemsoma ni Yakobo. Yakobo anasafiri umbali mrefu, halafu giza linamkuta. Wakati ametembea umbali mrefu, amechoka, yuko hoi. Akawa anaongea na Mungu, na Mungu anamwambia nitakulinda, nitakutunza, nitafanyaje? Sasa amefika mahali fulani, imekuwa ni usiku. Anasema akachukua jiwe, lile jiwe akaliweka hapo, alafu akalala, kaweka kichwa chake pale kwenye jiwe, akalala usingizi. Alipokuwa amelala usingizi, vinasema akaota ndoto, anaona ngazi imeshuka toka mbinguni mpaka chini, halafu kwenye ile ngazi anaona malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka. Sasa Yakobo alipotazama yale maono, alipotazama ile ndoto, akashangaa. Aliposhituka kwenye usingizi akashangaa, akasema kumbe sikujua mahali hapa nilipo, kumbe ni nyumba ya Mungu. Mahali hapa nilipo, kumbe ni lango la mbinguni. Kwa nini? Aliona malaika wakipanda na kushuka, wakipanda na kushuka. Akasema kumbe mahali hapa ni nyumba ya Mungu, mahali hapa ni lango la mbinguni. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Lakini aliviona hivi vitu akiwa amelala usingizi. Kumbe iko faida ya kulala usingizi, lakini nataka nikuambie madhara ya kulala usingizi. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Ziko faida nyingi za kulala usingizi hata wa mwili, lakini yako madhara makubwa kama mtu atalala usingizi wa kiroho. Yakobo alipoamka kwenye ule usingizi, ndipo anagundua kwamba mahali alipo kumbe ni lango la mbinguni, kumbe hapa ni nyumba ya Mungu. Kumbe unaweza usijue kwa sababu uko usingizini, usijue mahali ulipo kwamba ni lango la mbinguni, usijue mahali ulipo kwamba pana Mungu, ila tu kwa sababu na usingizi wa kiroho. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Yakobo akasema mahali hapa panatisha kama nini. Anapashangaa mahali pale panatisha kama nini. Kwa nini? Ameona vitu vya ajabu ambavyo hakutegemea kuviona. Akashangaa malaika kundi kubwa wakipanda na kushuka. Ile ngazi ni Yesu mwenyewe. Alimwona Yesu, na wale malaika ni watakatifu wa Mungu, ni watakatifu. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na ndio ninaopendezwa nao. Kumbe ngazi ni Yesu, lakini ili uone lazima utoke kwenye usingizi, uondoke kwenye usingizi. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Sasa akaona vitu vikubwa ambavyo hakufikiria kwa akili za kawaida. Yeye alijua hapa anapumzika tu nilale, kumbe Mungu ana jambo la kufanya kwa ajili yake. Liko jambo Mungu anafanya. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Hebu fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16 nenda mpaka mstari wa 20.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake.
Na mwanamke mmoja akasema, "Ee bwana wangu, mimi ni mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, si hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, si hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme.
Amen. Ishia hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona hawa wanawake wawili wanakaa nyumba moja, wanaishi kwenye chumba kimoja, lakini wote ni wajawazito. Huyu wa kwanza anapeleka mashitaka, anamwambia mfalme, anamwambia Sulemani, huyu mtoto aliyekufa sio wa kwangu. Unaona shida iliyoko hapa, hawa wote walilala usingizi. Mwanamke wa kwanza akiwa amezaa mtoto akalala usingizi, wakati usiku anajigeuza akalalia mtoto wake. Madhara ya usingizi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani hajui hata kama na mtoto mchanga, haelewi. Sasa anajigeuza usiku kama gogo, anazunguka tu. Wakati akijigeuza akalalia mtoto. Na yule mtoto kwa sababu hawezi hata kupiga kelele, hawezi kufanyaje, mtoto akafa. Akafa yule mtoto. Kilichosababisha mtoto afe ni usingizi. Alilala usingizi. Sasa huyu alipoamka ili amnyonyeshe, akashangaa mtoto amekufa. Akawaza moyoni, hapa nitaonekana mzembe. Dawa yake ni ipi? Sisi wote tumezaa. Wote tumezaa, tumepishana siku tatu. Kwa vyovyote hawa watoto hawawezi kutofautiana. Sasa hii aibu naipeleka wapi? Watakapopima watajua mtoto nilimlalia. Napeleka wapi aibu? Akafikiria. Akasema yupo mzembe kama mimi. Akatafuta mzembe mwenzake. Alipoangalia rafiki yake aliyezaa mtoto, na yeye amelala usingizi. Amelala. Akasema hapa hapa sikosei. Akachukua mtoto wake aliyekufa, akamsogezea mwenzake aliyelala usingizi. Yeye alilala huku akalalia mtoto. Huyu mwingine amelala, amesahau kulinda mtoto. Akachukua yule mtoto aliyekufa akamsogezea. Akachukua mtoto aliye hai akamweka kifuani pake, kaendelea kumnyonyesha. Maisha yanaenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona usingizi ulivyo?